Karibu JtraderFx, kwa mawasiliano unaweza ukanicheki kwa namba hizi hapa. Na leo nimekuletea video ambayo inahusu indicator, na indicator ambayo ni moving average indicator. Moving average indicator ina muonekano kama huu hapo. Ni hizi line, ni mistari hapo ambayo inakuwa inaonekana katika chati. Moving average indicator ni nini? Moving average indicator hii ni njia ambayo ipo katika technical analysis yenyewe, huwa ina calculate wastani wa bei katika soko. Kwa hiyo moving average ikishaweza kucalculate wastani wa bei katika soko, itakupa direction, itakupa entry. Ndio maana jina lenyewe tu kwanza imeitwa moving average. Na hizi ni aina kuu za moving average. Hizi ni aina ambazo most huwa zinatumika, japokuwa kuna nyingine ya nne. Ya kwanza ni simple moving average, ya pili ni exponential moving average na weighted moving average. Kwa upande wangu mimi napenda sana kutumia exponential moving average. Hii exponential moving average huwa inanipa matokeo chanya zaidi. Kwa hiyo hii katika hii introduction huko mbele nitaigusia moving average moja baada ya nyingine. Cha kufanya tu subscribe na weka like yako hapa ili uweze kuendelea kupata mafunzo ya forex kwa usahihi kabisa kwenye hii channel JtraderFx. Na hebu tuangalie simple moving average. Simple moving average ina muonekano kama huu katika chati. Kwa mfano hii moving average ni 200 simple moving average. Hii 200 simple moving average katika chati ime stand kama support na resistance. Ukiangalia hapa upande wa juu hii direction hii market yetu imekuja ku touch kwa upande wa juu imekuwa ni resistance. Kwa hiyo utaona ikitouch kwa upande wa juu hapo utaplace order yako ya kusell, na ikija kugota katika hii line kwa upande wa chini kama unavyoona hapo utaplace order yako ya kubuy. Na aina ya pili ni exponential moving average. Hii exponential moving average unaweza ukaitumia kama support. Ukiangalia hapa hii ni 60 exponential moving average. Kwa hiyo hii 60 exponential moving average unaweza ukaiset kwenye chart yako, inamaanisha period inakuwa ni 60 exponential moving average. Kwa hiyo kila itakavyokuja kuweza kugota katika hii exponential moving average ya 60, kwa hiyo hii hapa utaplace order yako ya kubuy. Na aina nyingine ni weighted moving average. Hii weighted moving average unaweza ukaitumia endapo line moja ikiwa ina cross kwa line nyingine. Kwa hiyo itakupa signal ya kuweza kubuy au kusell, au let's say unaweza ukaitumia endapo hii lines ikiweza kugawanya hiyo market yako upside na downside. Kwa hiyo unaweza ukatumia strategy mbalimbali. Usihofu kuhusu hilo, tutaziangalia zaidi katika video zitakazofuata huko mbele. Sasa twende tukaangalie jinsi ya kuweka moving average kwenye MetaTrader 5 au MetaTrader 4. Lazima uweze kujua jinsi ya kuweka hii moving average kwenye MT4 au
Hii ni MT5, MetaTrader 5, na hapa nitaenda kuweka moving average. Kwa hiyo utakuja kubonyeza hapa ulipoandika chati. Ukibonyeza hapa ulipoandika chati, then utakuja kubonyeza kwenye alama kama kwa differential. In case kama unatumia MetaTrader 5 utabonyeza kaka alama. Kwa ukibonyeza kaka alama na utaona hapa imefunguka. Una sehemu mbili, unataka kuweka indicator katika main chart au unataka kuweka indicator katika indicator window. Main chart ni ipi? Main chart ni hii chart hii ambayo inaonekana, hii ndio main chart, Na indicator window ni hii hapa. Kama hapa kuna indicator ambayo nimeiweka. Kwa hiyo ukija kubonyeza kwenye hii alama kama differential, utakuja kubonyeza aka alama ka F plus hapa. Kama unataka kuweka indicator katika main window katika ile chart ya candlestick, kwa hiyo utabonyeza hapa. Ukibonyeza utakuja kuchagua indicator ambayo unaitaka. Sisi tunataka tuweze kuweka moving average, kwa hiyo utabonyeza hapo moving average, lakini moving average ambayo unataka tuiweke tutaweka simple. Ukiangalia hapa walipoandika period, hapa ndipo unapoweza kutengeneza moving average unayotaka. Unaweza ukaweka 10 moving average au ukaweka 200 moving average au ukaweka 50 moving average au ukaweka 21 moving average. Let's say mimi nitaweka hapa 50 moving average kama hii, na method ni simple. Ina maana hii method ni simple, ikiwa hapa simple itakuwa ni simple moving average. Na kama unataka kuweka exponential moving average utabonyeza hapa kwenye simple. Ukibonyeza hapa utaona kuna hii exponential moving average. Kama katika kwenye introduction ni kuonyesha aina za moving average, kuna simple moving average, kuna exponential moving average pamoja na linear weight moving average. Lakini pia naona imeongezeka, kuna hii smooth moving average. Lakini moving average ambazo zinakuwa zinatumika sana ni kuna hii simple moving average, exponential moving average pamoja na linear weight moving average. Kwa hiyo sisi tunataka tuweke simple moving average, utabonyeza hapa simple moving average. Na ukiweza kutaka kuweka exponential moving average utaichagua hii exponential moving average. Kwa hiyo hapa utakuwa umeweka exponential moving average. Kwa hiyo then utakuja baada ya kuseti hapa na kuseti hii period, utakuja kubonyeza hapa walipoandika save. Kwa hiyo ukibonyeza hapo walipoandika save, then tukienda kwenye chati yetu tutaona kuna hii line hii hapa ambayo unaiona hapa, hii hapa, hii hapa. Na ukitaka kuweza kuiseti utakuja hapa, okay, ukitaka kuiseti utakuja hapa kwenye hii indicator yako. Ukitaka kubadilisha labda rangi, labda niweke rangi ya njano hapo, then utabonyeza save. Kwa utaona hii indicator yako ina rangi ya njano. Na hii video nimekuonyesha jinsi ya kuweza kuweka tu labda strategy ambayo unaweza kutumia na rules, kwa sababu forex trading lazima una strategy pamoja na rules. Rules ni sheria ambazo zitakazoweza kukuongoza, na maanisha uta apply katika market yote.
Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la forex lipo tu. Lakini pia nimeanza kutoa signal. Natoa signal kwa upande wa package mbili. Nimegawa package mbili. Package ya kwanza nimeita basic package signal, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini hapa sio kila siku nitatoa signal. Na package ya pili ni VIP package signal, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Kila siku nitakupa signal pamoja na setup yake. Naposema setup namaanisha nitakuonyesha hii signal nimeipata, nimefanya fanyaje mpaka nikaipata hiyo signal. Kwa hiyo karibu JtraderFx kwa mawasiliano zaidi, unaweza kunitafuta kwa namba ambazo unaziona hapo. Forex trading ni career kama career nyingine, lakini ni ngumu zaidi kuweza kutengeneza pesa haraka katika forex market kwa sababu kuna mitego mingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na hayo, wekeza muda wako kuweza kujifunza soko la forex.